Nisamehe Tina.
Umeshachelewa Lisa.
Ah, mm. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna njia. Oh. Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa.
Nilipotoka kijijini nilikuja na rafiki yangu mmoja, aliniambia kuwa huku kuna kazi, lakini baada ya kufika huku kazi aliniambia ilikuwa tofauti kabisa na kazi ambayo nimekuja kufanya. Alinileta huku kwa ajili ya kujiuza kwa wanaume. Kwa kuwa sikuwa na ndugu, nikakubaliana na matakwa yake. Na huyo huyo msichana ndio alisababisha nikakutana na mke wako Mariam. Hata Mariam aliletwa kwa ajili ya kazi hiyo hiyo ya kujiuza.
Unasema nini wewe? Mariam alikuwa anajiuza?
Unakumbuka nilikwambia umjui vizuri mkeo? Hmm? Biashara nilikuwa nafanya mimi ilikuwa tofauti kabisa na anafanya Mariam.
Biashara gani? Lakini mbona mimi Mariam sijamkuta katika mazingira ya kujiuza, na wala hakuna dalili yoyote ilikuwa inaashiria kama alikuwa anajiuza.
Dondola, nikikwambia yule mwanamke ni shetani, namaanisha Sandra alikuwa ni shetani. Yeye alikuwa anausudu sana mambo ya kishirikina na Mariam ndo alikuwa chambo wake.
Sandra tangu alikuwa na mwanamke zamani anaitwa Sandra, na ana sifa hizo hizo ambazo wewe unanisimulia. Je, ndio Sandra huyo?
Sidhani kama ni Sandra huyo, na naomba Mungu, yaani usije ukakutana naye kabisa, maana yule mwanamke ni shetani.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili.
Ulikuwa wapi? Na umeanza lini tabia ya kutoka bila kuoga na kurudi usiku? Hiyo tabia umeitoa wapi?
Nilikuwa kwa mpenzi wangu.
Unasemaje wewe? Kwa hiyo ukitoka na Karo sasa hivi ndo mpenzi wako, si ndio?
Hapana, mimi sikuwa na Karo. Yeye Karo aliniaga, alisema sijui anaenda kwa Po, sijui kuchukua vitu vyake.
Haya ndo mapenzi sasa. Si alijifanya yule anajua kukaza, mshenzi yule. Akaze hilo fuvu lake ili lipasuke.
Ila pole sana Lisa. Sikukusudia kabisa yani kukukasirisha.
Usijali, ila siku nyingine uwage.
Sawa, nimekuelewa.
Lakini Tina, unaonaje maisha tunayoishi hapa ya furaha na amani?
Ni vizuri tu, ila ubaki kuwa bosi, mimi nikawa mfanyakazi wako.
Oh, yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini, lakini kosa langu lilikuwa moja, kukupenda kwa dhati kupita kiasi. Uliniahidi hutaniacha, ukaniambia mimi ni wa pekee. Leo jina langu halikutajui.
Umeshachelewa Lisa.
Nilikupa moyo wangu, ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu,
Unajua, mimi kwenye ndoa yangu kuna mambo mengi sana yanaendelea. Leo kukuambia. Ila tatizo kubwa mimi na mke wangu ni kutomridhisha kitandani. Lakini cha ajabu nikienda hospitali kupima naambiwa sina tatizo lolote. Na hata kabla sijamuoa yeye, mimi nilikuwa vizuri. Na mara chache ambazo nakuja kwako, wewe mwenyewe una akili nipo vizuri. Lakini kwa Mariamu tu. Lakini kwa Mariamu siwezi kabisa. Na nishajitahidi sana.
Dondola, amka. Kama ndio hivyo, tafuta mganga kabisa akuangalizie. Maana Mariamu aliniambia bado anaendelea kuwasiliana na Sandra na alishawahi kufika hadi pale kwako.
Mimi mwenzio mambo ya waganga huwa hata siamini. Mimi naonaga ujanja ujanja tu na utapeli.
Dondola, uchawi upo, niamini mimi. Hata vitabu vya dini vyenyewe vinakwambia uchawi upo. Kama ulishawahi kwenda kupima na ukajigundua kabisa hauna tatizo, mimi nakwambia nenda kwa mtaalamu, atakusaidia tatizo lako.
lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu.
Ina maana Brian, kila anachokiongea mimi humu ndani hakipaswi kusikilizwa, si ndio hivyo?
Au ni dhahiri kabisa unanionyeshea dharau?
Shemeji.
Habari yako? Brian, kuna usalama kweli? Maana ndo kwanza anafika, mambo yenyewe ndo kama haya.
Usalama upo shemeji yangu, kuwa na amani. Unajua kuna vitu kwa tunazungumza mimi naye hasa tukufikia mwafaka mzuri. Nahisi bado ana hasira.
Haya,
Kama utahitaji kitu chochote wewe niambie. Kama mimi sipo, kuna dada anaitwa Tina, mfanyakazi wa ndani. Utamwambia atakuhudumia. Sawa shemeji yangu?
hamna shida.
Kuwa na amani sana. Basi mara moja, ngoja nizungumze naye kidogo.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi.
Sasa hii ni tabia gani ambayo unaonyesha mbele ya mgeni? Hata kama una hasira na mimi, lakini hupaswi kuonyesha hizo hasira zako mbele ya watu, eh? Alafu mbona mwingine amekusalimia umeshindwa kuitikia?
Yaani nyumba yangu mimi mwenyewe, lakini sina uhuru nayo. Pia hata sauti pia sina tu.
Lakini mke wangu, hili jambo la mpito tu, eh? Unashindwa kuvumilia kweli?
Haya, unategemea Mariam unamlaza wapi? Na tayari ikiwa nyumba humo ndani imejaa.
Hawezi kukosa sehemu ya kulala. Kumbuka wale ni watoto wa kike, watajibana bana, watapata sehemu tu ya kulala.
Yeah. Nililaumu kila usiku, nikajiuliza nilikosea nini.
Lakini kwa sababu wewe ni mwanaume na umeshaongea hivyo, mimi sina cha kuongea. Ila siku nitakayofanya maamuzi yangu mimi, basi nisilaumiwe na mtu yoyote. Maana humo ndani naishi kama gogo tu, sina ninachosikilizwa.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu.
Unajiandaa unaenda wapi? Basi ndio uliniambia huko sawa. Sasa unaenda wapi?
Ni kweli siko sawa, na kwa maongezi tuliyoongea jana usiku siwezi kuendelea kubaki humu ndani. Saa hizi naenda nyumbani kubadilisha nguo, alafu naenda kwa Brian ili Mariam akanipe majibu ya maswali yangu.
Wewe kwa sasa unahitaji majibu, unahitaji mganga akushughulikie kwanza mambo yako, kisha ndio uende ukakutane na wewe mwanamke.
Mimi niko sawa, mimi nipo sawa. Kichwani kwangu kuna maswali mengi sana yananisumbua, na yeye Mariam ni mtu wa kunipa majibu yangu. Mimi siamini mambo ya kichawi na sidhani kama ataenda kunizuru. Mimi ninachotaka kajibu maswali yangu.
Sawa, mimi nakuelewa, lakini Dondola, inabidi uwe makini sana. Ili kupata hayo majibu unatakiwa utulie. Nakuomba sana Dondola, unapoenda huko usije ukafanya kitu Kibaya, usije ukaleta madhara kati yangu na kwako.
Nisha, mimi nipo sawa, afu mimi na akili zangu timamu. Kwa hiyo ondoa wasiwasi. Mimi nachotaka tu ni yeye akajibu maswali yangu basi.
Haya, sawa.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua.
Yaani nyumba watu hata ukarimu na wageni hawana. Sijui ni adabu ya wapi. Yaani mtu amekaa hapo anakunywa soda kidharau kabisa, hajui mgeni amekunywa maji au hajanywa, amekunywa soda hajanywa. Hii ni tabia ya wapi? Sinaongea na wewe.
Hiyo tabia mbaya unao wewe, ambao unagombana na mume wako huko nyumbani, afu unakuja kuwapa watu wengine mizigo. Wewe ulitaka hapo ukarimiwe nini labda? Hiyo miguu yako inakuuma. Yaani unashindwa kutoka hapo kufuata kinywaji kwenye friji. Tena ukome. Na iwe mwanzo na mwisho kuniita wewe.
Wewe una uwezo kunikomesha mimi wewe? Ama kweli ukweli unauma. Najua imekuchoma na ndio maana umejibu.
Yaani unanibinulia mdomo afu kwangu. Yaani humu ndani naona kabisa pamekushinda na utaondoka. Labda sio mimi.
Eti nitaondoka. Hauna mamlaka ya kuniambia mimi nitaondoka kwenye hii nyumba. Labda huyo mfuga mbwa akiniambia amenichoka niondoke kwenye hii nyumba ndio nitaondoka, lakini sio wewe mbwa. Utaendelea tu kupiga piga kelele.
Unasemaje wewe? Yaani kati yangu mimi na wewe nani mbwa? Ambao umefukuzwa na mwanaume wako huko, unatangatanga, huna hata pa kuishi. Afu umekuja unajaa kwenye nyumba za watu, unaniita mimi mbwa? Nitakuonyesha.
Mbwa kazi yake kubweka tu, bora hawezi kunitisha.
Yaani mimi mbwa?
Oh.
Brian, siwezi kuvumilia hii dharau. Yaani mtu ananitusi ndani ya nyumba yangu mimi mwenyewe. Aisee, hapana, siwezi.
Nitazungumza na Mariam, nitaongea naye, nitamwambia kuheshimu. Nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Shida sio kuongea na Mariam. Suluhisho ni kumtoa yeye humu ndani.
Sasa Lisa, mke wangu, namtoa huyu mtoto wa watu anaenda kukaa wapi? Au anaenda kuishi wapi? Na nishakwambia kabisa Mariam na Dondola wamegombana. Na Dondola mpaka sasa hivi nampigia simu yake hapokei. Sasa nampeleka wapi mtoto wa watu? Kwa nini usimwache akakaa hapa? Mimi nitazungumza naye tu, kila kitu kitakuwa sawa.
Lakini haya yote umeyataka wewe. Kwa nini usiwaache wakamaliza tofauti zao wao wenyewe? Unataka kuniambia wewe ukiwa na matatizo kwenye ndoa yako unamwachia Dondola mzigo mzito kiasi hicho?
Ukumbuke mimi ni kaka na Dondola ni mdogo wangu na nina haki ya kumsimamia kwenye kila kitu. Yeye bado ni mdogo, hana haki ya kunisimamia mimi. Kwa hiyo kwenye swala lake kama hili nitakuwa nisimame kama kaka kuonesha jinsi gani naweza kuirudisha ndoa yao kuwa sawa.
Lakini tambua mimi ni mke wako, una jukumu la kunilinda.
Na ndio maana nataka kuzungumza na Mariam yake ya mambo sawa. Anatakiwa kuheshimu na atambue kwamba wewe ndio mama mwenye nyumba. Basi
Tambua kabisa kama ukishindwa kulinda amani ya moyo wangu, basi ni jukumu langu mimi kujilinda mimi mwenyewe. Nitaondoka humu ndani, nitaenda kuishi kwa rafiki yangu mpaka pale utakapomtoa mtu wako humu ndani.
kwa hiyo sasa unaniomba au unanipa taarifa?
Brian, wewe ni mwanaume, una maamuzi yako wewe mwenyewe, na mimi pia na maamuzi yangu.
Sasa basi, ukiinua miguu yako humu ndani ukatoka kwenda sehemu yote pasipo ridhaa yangu, tambua utakuwa umeuchokoza ugomvi mkubwa sana.
Ugomvi umeutaka wewe mwenyewe. Siwezi kuendelea kuwa mjinga kwenye nyumba yangu. Nilikuwa mjinga kwa Karo, na tena sasa hivi niwe mjinga kwa Mariam? Hapana, siwezi kuendelea kuwa hivyo. Mariam ni lazima aondoke humu ndani.
Nilimchagua milele, nikamwamini kwa moyo, nikampa jina langu, nikampa kesho yangu. Leo naumia kimya, machozi ni maombi, maumivu yananifundisha, sikunivunja.